Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia kwenye somo jingine ambalo lina kichwa cha somo kinachosema MILLENNIUM au miaka elfu. Wapendwa, ni vizuri watu wa Mungu tukayajua mengi katika neno la Mungu. Kwa kuwa Paulo sehemu nyingine amesema tukue tufikie kimo na cheo cha utimilifu wa Kristo katika kuyajua mengi mapana na kina. Mara nyingi nimewaambia watu kwamba mwaka unapopita na kuingia mwaka mwingine, tusifurahii tu kwamba tumefikia mwaka mwingine mpya kwa kuchoma matairi na kupiga kelele usiku ule. Lakini jaribu kujiuliza tu kwamba je, kwa mwaka huu uliopita nimejifunza nini kwa habari ya kumjua Mungu wangu, kwa ajili ya kumjua Kristo? Nimejifunza nini zaidi? Kwa hiyo leo hii tukumbushane kidogo kuhusu habari ya MILLENNIUM. MILLENNIUM ni neno la Kigiriki likiwa na maana ya elfu. Sasa tunaposema MILLENNIUM hapa tuna maana ya miaka elfu. Katika Biblia tukifuatilia tunakuta kumbe Bwana wetu Yesu Kristo atakuwa nacho kipindi ambacho atakuja kukaa duniani kama mfalme wa wafalme kwa muda wa miaka elfu. Na labda nikwambie tu kidogo itakuwa ni wakati gani. Kwa wakati huu tulionao, tupo katika kipindi hiki, mimi hukihesabu kama kipindi cha mpito, wakati tunasubiri ujio wake Bwana Yesu Kristo. Tunamsubiri, atakuwa na ujio wa namna mbili. Ujio wa kwanza, atakuja kama mwivi. Wakati atakapokuja kama mwivi, ndio utakuwa wakati wa kunyakuliwa kwa kanisa. Pale Biblia inasema kwamba kina mama wawili watakuwa wakisaga, ataondolewa mmoja, mmoja atabaki. Mtu atakuwa amelala pengine kitanda kimoja na mwenzake, anaondoka mmoja, mmoja anabaki. Siongezi maandiko, lakini huu ni ukweli kwamba akiwa na maana kwamba ataondoka mmoja, wakiwa wote wako safi, wanaondoka wote. Na sehemu nyingine Biblia tumeona inasema kama nafasi ingalitosha yangesemwa mengi, lakini nafasi isingetosha yote aliyosema Bwana Yesu kwa andiko. Lakini kweli kabisa kwamba yule atakayekuwa ametakasika, kama ni wawili wametakasika, wanaondoka wote, hakuna atakayebaki. Kwa hiyo nikirudia kusema kwamba MILLENNIUM ni lugha ya Kigiriki ambayo ina maana ya miaka elfu. Kumbe itakuwaje basi? Kipindi hiki tulichonacho tunangoja ujio wa kwanza ambao Bwana Yesu atakuja kama mwivi. Ni wakati wa kunyakuliwa kwa kanisa. Kufumba na kufumbua mambo saba yatafanyika. Watakatifu walioko duniani watabadilishwa na wale waliolala mauti watapewa mili mipya. Biblia inasema kwamba wale walio hai hawatawatangulia waliolala mauti kumlaki Yesu mawinguni. Kwa sababu Kristo Yesu inasemekana atashuka kutoka paradise, atakuja angani, atatulaki pale watakatifu waliolala na wale watakaokuwa hai, atatulaki na kutupandisha, kutupeleka juu paradise. Wakati huo paradiso iko juu, na mpaka sasa paradiso iko juu. Zamani ilikuwa chini. Tunao ushahidi wa maandiko. Wakati ule tajiri na Lazaro walipokuwa wamekufa, alitangulia Lazaro, baadaye alipokufa tajiri akamuona Lazaro kifuani pa Ibrahim. Watu wengi wameshindwa kuelewa pale, wakisikia kifuani pa Ibrahim wanafikiri Lazaro alikwenda kudandia kifuani pa Ibrahim akawa amemng'ang'ania namna hii. Hapana. Akisema kifuani pa Ibrahim maana yake nini? Maana yake ni kwamba pale alipokuwa Lazaro, kiongozi wa wale waliokuwepo pale alikuwa ni Ibrahim. Ndio pale panasema alikuwa kifuani pa Ibrahim. Mpaka tajiri anasema, Bwana, uruhusu achovye angalau kidole chake katika maji au burudishe ulimi wangu. Maana alipokuwa pale tajiri hapakuwa pazuri. Lakini tukiendelea ni kwamba baada ya kanisa kunyakuliwa, duniani itabaki tabu ya Yakobo, inaitwa tabu ya Yakobo, ambayo ni miaka 7, mitatu na nusu na mitatu na nusu. Mambo yatakayoendelea hapa chini sio somo langu leo hii, lakini nikupe tu juu kidogo kwamba baada ya kufika juu pale kutakuwa na kufutwa machozi. Watakatifu tutafutwa machozi. Lakini kumbuka, tunapofutwa machozi pale, wapendwa, tusipozimia mioyo, mwizi msalabani tutamkuta pale. Sasa naye atafuta machozi yetu. Alilia lini? Mwizi msalabani tunamfananisha na watu ambao wamekuwepo duniani, wanaambiwa habari za Yesu Kristo, habari za wokovu, wanaona ni upuuzi, hawataki kusikia, lakini wanapokaribia kufa, niitie mchungaji. Wakimwita mchungaji, akimwekea mikono, amesha mwongozo sala ya toba, anaondoka. Wapendwa, huyu mimi namfananisha kama mwizi msalabani. Amepata nafasi ya mwisho kabisa kurithi ufalme, lakini hatapewa taji, hatavikwa taji ya heshima, kwa sababu yeye hakufanya kazi yoyote. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini baada ya kufutwa machozi, kutakuwa na kipindi cha hukumu ya watakatifu, ndio kipindi cha kuvikwa taji za heshima: akiki, zambarajadi, yakuti, yakuti samawi, yakinto, baharamani, almasi, lulu, mavitu chungu mzima. Na hivi vitu vya thamani vimefananishwa Na majina ya watoto wa Yakobo ambaye ndio Israeli. Tunaona hata wale makuhani siku zile walikuwa wakiweka kifuko cha kifuani, wanaweka mawe ya vitu vya thamani hapa, kila jiwe kwa majina ya watoto wa Yakobo. Na vitu vya thamani vile vimefananishwa na vitu vya thamani ambavyo vimeonekana, mtumishi wa Mungu Yohana aliviona katika ulimwengu wa roho, vimejenga msingi wa Yerusalemu mpya. Msingi wa Yerusalemu mpya utajengwa na vitu vya thamani ambavyo navyo vimefanana na mawe yale yalikuwa yanatiririka katika mito ya bustani ya Edeni kipindi kile, ambacho labda kama angekuwepo wakati huo pengine ingekuwa inaokotwa okotwa tu hivi, lakini baada ya utukufu wa Mungu kuondoa ule utukufu wa bustani ya Edeni, vile vitu vya thamani vilipotea. Lakini ni kwamba tuko juu, tumefikia kuvikwa taji, lakini baada ya pale kitakachofikia ni karamu ya mwana kondoo, pale ambapo tutakula vyakula vilivyojaa kama vinavyotajwa katika Isaya 25, divai iliyochujwa sana na vyakula vilivyokaa chini ya urojorojo wake. Ni huwezi kuvitafsiri. Ladha ya vile vyakula havitafsiriki. Lakini Isaya mtumishi wa Mungu anaonyesha kwamba ni vyakula vilivyojaa chini ya urojorojo wake na divai iliyochuja sana. Na ilikuwa mara nyingine nawaambia watu, tunapokuwa kwenye ushirika wa meza ya Bwana tunafanya mazoezi ya karamu ya mbinguni ambayo tutaila pamoja na Bwana huko, na ambaye siku ile mara ya mwisho akila na wanafunzi wake akasema, sintakunywa tena uzao wa mzabibu isipokuwa pamoja nanyi katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baada ya kuwa tutakapomaliza ile karamu huko juu, ndipo itakapofika miaka 7 ile imekamilika. Biblia inasema kwamba tutashuka kutoka mbinguni, kutoka paradiso, Yesu Kristo akiwa amepanda farasi mweupe na watakatifu tumepanda farasi mweupe, tunateremka kuja kwenye juu ya mlima ule wa Mizeituni, kilele kile cha juu kabisa. Biblia inasema kwamba Bwana atakapokanyaga kile kilele kitagawika pande mbili, kaskazini na kusini, na hatimaye litatokea bonde. Biblia wasomaji wengine wameliita bonde la kukata maneno. Bonde hilo watatembea Bwana Yesu na watakatifu watatembea kuelekea mji wa Yerusalemu kupitia lango la mashariki, hatimaye kuingia pale penye mlima Sayuni, pale penye ile hekalu ambalo hivi sasa ni msikiti wa Al-Aqsa, lakini hapo itakuwa tayari ni hekalu ambalo wa Israeli watakuwa wanaabudia pale. Lakini pale Biblia inasema kwamba ndipo atakalia kiti cha enzi ya Daudi baba yake, akiwa kama mfalme wa falme, na watakatifu pale watakuwa wakitawala dunia nzima kama wafalme wadogo wadogo wakiongozwa na Bwana wetu Yesu Kristo kwa miaka 1000. Wapendwa, hiyo miaka 1000 ndicho kipindi hicho cha millennium. Hii ni miaka ambayo Bwana Yesu Kristo atarudi duniani kutawala dunia akiwa pale Yerusalemu kama nilivyosema. Hebu tuangalie katika kitabu kile cha Ufunuo Yohana sura 19 mstari wa 11. Tusome kidogo kwa ufupi, mistari michache pale tuone. Biblia inasema hivi: kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi. Naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuna muda wa kutafakari pale, lakini kifupi tu, anaonekana na vazi lililochovya katika damu. Huyu ni yule yule ambaye amevinuliwa pale Kalvari, ambaye kwa kupigwa kwake mimi nikapata kupona. Huyu anaonekana katika ulimwengu wa roho amevikwa vazi lililojaa damu. Huyu ndio anakuja kama mfalme wa falme, lakini pamoja na watakatifu. Nitazungumza kidogo kuhusu millennium, kuhusu kipindi hicho cha miaka 1000. Lakini jambo muhimu la kujua ni kwamba kumbe Mungu alipoumba dunia akamuumba mwanadamu na kumweka katika bustani ya Edeni. Kumbe Mungu alitaka wanadamu wakae kwa amani katika bustani ya Edeni, wakae kwa amani, wasiliwe na wanyama, wasipate magonjwa, wasiwe na usumbufu wa namna yoyote. Amani isiyo ya kawaida, amani ya kimungu. Lakini kwa sababu Adam na Hawa walikosea, wakaharibu, ndipo wakatoka katika ule utukufu wa Mungu na Hiyo imefananishwa na tendo lile ambalo Israel walikataa kuongozwa na Mungu. Walikataa kuongozwa na Mungu kwa maana kwamba baada ya Musa kuwaongoza Israel, akashika Yoshua. Yoshua akawa hakuweka kiongozi badala yake, lakini Mungu akaingilia kati akaweka waamuzi. Lakini baada ya waamuzi, manake kama waliongozwa na waamuzi, basi walikuwa wanaongozwa na Mungu, hakukuwa na mfalme wakati ule. Kwa hiyo mfalme wao alikuwa ni Mungu mwenyewe. Lakini baada ya hapo wakafika mahali wakasema, hapana, sisi tunataka kuwa na mfalme. Ndipo Mungu akawainulia Sauli. Kwa sababu walikataa kuongozwa na Mungu, wakamtaka Sauli. Yaliyompata sio muda wangu leo hii kuzungumza,